Ni siku nyingine tena tunapoendelea kukutana katika mfululizo wa vipaumbele vya imani, nasi BW Media nikiwa nami mchambuzi wako Sabato Rafael Magambo. Karibu katika siku ya leo. Na wakati huu tukiwa katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kutazama vipaumbele vya imani, kipaumbele kingine cha siku hii ya leo ni baraka za kusubiri. Wakati tunapoendelea, ni kualike tufumbe macho tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliyejaa neema, ni siku nyingine tena umetupa nafasi ya kujifunza chini ya miguu yako, nasi tumeitika na kuja mbele zako. Tufundishe kwa pendo la Yesu, amina. Ninamtafakari kijana mmoja aliyekuwa na safari yake ya mbali kidogo. Alitembea kwa muda mrefu wa takribani masaa 3, na alipofika mahali fulani alitamani kutulia katika kivuli ili apate ubaridi na kukausha mwili wake jasho, ili apate kinywaji kupoza mwili wake. Na zihesabu hizo kama ni baraka za kusubiri. Ni nini alichokuwa akisubiri kwa muda wote, na alisubiri akiwa na nani? Unapokuwa umeketi katika utulivu, unapokuwa umeketi baada ya majukumu yako ya muda mrefu, ukiwa umetulia, unatulia ukiwa na nani? Na unatulia ukingoja nini? Kitabu cha Zaburi 46 ule mstari wa 10, na kualika tufunue pamoja ili tuweze kujua ni nini cha muhimu. Sikia Zaburi: acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Wakati Mungu akizungumza na watu wake nyakati zile, baada ya kuwa na mambo mengi katika maeneo yenye pilika pilika nyingi, kazi nyingi, majukumu ni mengi, katika zana za kukimbia huku na kule, kelele zikiwa ni nyingi, zikiwa zinahitaji utulivu wa kutosha. Unapoelekea katika utulivu, majukumu yako unamwachia nani? Naam, unapoelekea katika utulivu wa mapumziko, familia yako unamwachia nani? Rafiki yangu, natamani nikuelekeze katika Zaburi ya 46, anasema acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Na ninakualika kumwachia Bwana mambo yako unapoelekea katika majukumu yako. Tazama, hata unapotembea katika maeneo ya sokoni, katika maeneo yenye misongamano ya watu, katika maeneo yenye mlundikano wa watu wengi na kelele nyingi, yawezekana ukasukwasukwa na kubuluzwa buluzwa, yawezekana ukashindwa hata ni nini ambacho kilikupeleka pale. Wakati huo unahitaji upate utulivu kidogo ili uweze kurudisha akili yako sasa katika manunuzi yaliyo sahihi. Yawezekana wakati fulani ukatazama watu walio katika msongamano, spidi yao, namna wanavyotembea kwa kasi. Mtu mmoja aliwahi kusema akijaribu kutania, alitania namna hii akasema, alipowatazama wake za watu walivyotulia, hata namna wanavyotembea jioni wakielekea nyumbani, miendo yao ilivyo ya utulivu, walidhani kwamba hawa ni mabinti wanaotafuta wachumba. Lakini walipotazama mabinti wanaotafuta wachumba, kutokana na changamoto za kukosa utulivu, spidi zao, namna wanavyopita wakikimbia, walihisi hawa ni wake za watu ambao wanawahi kupikia waume zao. Kwa hiyo katika changamoto yoyote, yawezekana ukakosa utulivu, watu wakahisi ulishapata, kumbe bado unatafuta. Na katika somo hili na kualika rafiki yangu, katika changamoto kuwa na utulivu. Ratiba za vipindi vya television, mitandao ya kijamii, hivi vimetufanya tukose utulivu wa kufanya mambo kwa ubora katika familia zetu, katika ibada zetu, tumeshindwa kuzifanya kwa ubora kwa sababu ya kukosa utulivu. Tazama katika uandaaji wa chakula, mama anapokuwa nyumbani katika harakati zake za kuandaa chakula, wakati kuna kipindi fulani kwenye television kinaendelea, tazama jinsi mwendo wake ulivyo haraka. Hata kama alipanga kupika chakula fulani, lakini atakapowaza ya kwamba nimechelewa tamthilia, anapoteza utulivu na ile menyu ya usiku inakuwa dhaifu baada ya kukosa utulivu. Tazama ibada zetu majumbani. Ibada zetu majumbani, wakati fulani tumepanga muda wa ibada ni saa 2, lakini mahali fulani ukaambiwa saa 2 yawezekana kuna mpira utachezwa. Mtazame namna gani baba atakavyoharakisha ibada ile, ikakosa utulivu na ubora na uvuto katika familia yake na kupelekea udhaifu wa ibada kwa sababu ya kukosa utulivu. Tazama maisha yetu ya kawaida, jinsi yanavyopitia changamoto za kukosa utulivu na kupelekea madhara makubwa. Maendeleo ya watoto wetu katika shule, maendeleo ya watoto wetu katika kukua. Watu wengi wamekuwa wakitengeneza watoto wasiokuwa na maadili kwa sababu ya kuwa bize na kukosa utulivu wa kuwalea vizuri. Hii ni changamoto kubwa ambayo italeta shida katika maisha yetu, na ninakutia moyo ya kwamba utulivu na subira ni muhimu katika maisha yako. Kuna baraka katika utulivu, hata baada ya kuomba, hata baada ya kufanya ibada, usikimbilie tu kuendelea na shughuli zingine. Pata utulivu wa kutafakari makuu ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako. Faida za utulivu. Natamani nikupe faida kadhaa za kuwa na subira. Kote katika maandiko kunatuonesha jinsi gani watu waliweza kuwa na subira na kungoja wakapata. Ukitazama katika Habakuki, katika Danieli, anaonesha hakuna tumaini bila kungoja. Tito 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka. Tunapolitazamia tumaini lenye baraka, tunakuwa na utulivu tukitazamia hilo. Hakuna tumaini bila kungoja. Hakuna maisha bila kungoja. Hakuna historia ya mwanadamu bila kungoja. Natamani twende katika kusoma kitabu cha Warumi 5:3 na 4. Fungua Biblia yako katika Warumi 5:3 na 4. Anasema, wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki, pia mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta subira, saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Hata katika dhiki endelea kuwa mtulivu. Hata katika raha endelea kuwa mtulivu. Hata katika magonjwa endelea kuwa mtulivu. Usiyumbishwe imani yako kwa sababu ya shida ulizo nazo. Tazame mtumishi wa Mungu Ayubu, wakati anapitia wakati ule mgumu, alikuwa na subira, na wakati ulipofika Mungu alifungua maisha yake, na baraka zote ambazo tuliona zimeondoka zilirejea mara nyingi zaidi ya zile alizokuwa nazo hapo mwanzo. Rafiki yangu, unapopitia magumu, jitahidi kurudi miguuni pa Kristo. Tulia miguuni pake, acha uone ya kuwa yeye ni Mungu. Unapoendelea kungoja, unapaswa ufanye yafuatayo. Hauwezi kungoja tu ili mradi. Inawezekana ukakaa tu unangoja, baadaye ukasema sasa leo mkufunzi ametuambia tuwe na subira, tukae tungoje. Ni kijana, hauna kazi, lakini unaendelea kuomba huku ukingoja. Na kutia moyo huko vizuri, endelea kungoja, lakini ngoja ukizingatia yafuatayo. Jambo la kwanza, unapongoja jitambue. Ngoja huku ukijitambua. Jitambue wewe ni nani. Jitambue una nini mkononi mwako cha kukutoa hapo ulipo.
Jitambue utakitumiaje katika kutoka hapo. Jitambue ni wakati gani sahihi ambao utatoka hapo. Unapoendelea kungoja, ngoja ukitambua ya kwamba wakati fulani natarajia kuwa nani. Usiendelee kungoja tu bila kuwa hata na vision. Kuna watu wanangoja, lakini hata ukiuliza unatamani kuwa nani, unangoja nini, hawajui. Masaa haya natamani kukutangazia ya kwamba unapoendelea kungoja, ngoja huku ukijitambua na utambue ya kuwa unangoja nini katika maisha yako. Napohitimisha somo hili, inawezekana umekuwa na subira muda mrefu, lakini pia yawezekana umekosa subira, lakini yawezekana umekosa tumaini. Umeona wakati unaenda lakini hujapata mchumba. Umeona wakati unaenda lakini hujapata unachokihitaji. Umeona umeomba sana lakini maombi yako hayajibiwi. Ni unajiuliza ni mpaka lini utakuwa unasubiri? Na mimi nakuita kabisa katika maombi ya masaa haya tunapoelekea kuomba, hapo hapo ulipo muulize Mungu, mpaka lini nitalingoja hili? Mpaka lini nitalingoja hili? Nimechoka sasa kusubiri. Inua maisha yangu. Karibu katika maombi. Baba yetu wa mbinguni, ni Mungu unayestahili kuabudiwa mbinguni na duniani, na sisi watoto wako tumekuja mbele zako. Tumengoja kwa muda mrefu kupata ajira. Tumengoja kwa muda mrefu kufanikiwa katika biashara zetu. Tumengoja kwa muda mrefu kupata wachumba. Kwa hakika tunakungoja wewe. Tunaamini wakati wako utafika. Basi tupatie moyo wa kuendelea kutulia miguuni pako. Tupatie moyo wa kuendelea kutulia tukiwa na wewe. Yawezekana tunangoja tukiwa vitandani, tunaumwa. Tunajua wakati fulani tutainuka tena tukiwa wazima. Lakini tunapongoja, tupatie moyo wa kustahimili maumivu haya. Tupatie moyo wa kustahimili ugonjwa wetu. Tupatie moyo wa kustahimili shida tulizo nazo. Hata wakati tutakapokuwa tukinyanyuka sasa, tuimbe sifa tukisema, bila mkono wako tusingetoka hapa. Asante katika masaa haya tunaponyamaza, tunaacha mkono wako utende pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu mtazamaji, kuendelea kupata huduma hii ya maombi, kuendelea kupata mafundisho mbalimbali, kuendelea kupata semina, kuendelea kujibiwa maswali yako ya kiimani, wasiliana nasi kupitia namba zinazopita hapo chini. Lakini unaweza kuweka komenti yako, kuweka swali lako, kuweka changamoto yako, kuweka hitaji lako, nasi tutaendelea kukuombea. Zaidi sana, unaweza kutembelea kulipo na maeneo yako hapo ulipo. Tazama kanisa la Waadventista wa Sabato lililo karibu nawe, nenda, utakutana na waombaji, utaomba pamoja nao. Ndani ya hizi siku 10 tunatambua unakwenda kubarikiwa, unakwenda kubadilishwa, unakwenda kupokea hitaji lako. Jina la Bwana litukuzwe, na tunakuacha chini ya mapenzi ya Bwana. Bwana akubariki sana.
BWTV, BWTV.